Lakini baadaye Nicky alikuja kugundua mafanikio yake yanaweza kuwatia moyo wengine na akashukuru kwa maisha yake ya sasa yalivyo. Ndipo hapo Nicky akaja kufikiria hatua kwa hatua jinsi ya kuishi maisha kamili bila miguu hata bila mikono pia. Nicky anaandika kwa vidole viwili kwenye mguu wake wa kushoto. Anajua jinsi ya kutumia kompyuta na anaweza pia kuandika hadi maneno 45 kwa dakika moja tu kwa kutumia njia ya kisigino na kanyagio la mguu. Amejifunza pia kuchana nywele, kupiga mswaki, kujibu simu na vitu vingine vingi kwelikweli. Kutumia mwili wake huu huu unaonekana ni dhaifu.
There you go.
Nick is an inspiration with a phenomenal passion for life that's intoxicating for everyone who meets him.
Nice. Give me five, man. I feel like I'm enjoying life.
Huyu bwana alipokuwa na umri wa miaka 17 alianza kutoa hotuba katika kikundi chake cha maombi na baadaye akaanzisha shirika lake binafsi lisilo la faida, Life Without Limbs. Huyu bwana ana mke na watoto wanne, wawili wazuri wa kike na wawili mashababi wa kiume. Vujicic ni Mkristo na mwinjilisi kamilifu kwelikweli. Anasafiri na kuongea kuhusu ushuhuda wake wa imani katika Yesu Kristo. Huduma yake inajulikana kama Maisha Bila Viungo, yani Life Without Limbs.
ST Bongo, nyumbani kwanza.